Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa baad. Uwe vipi msimamo wa Muislamu wakati wa mitihani na balaa? Naam, kutokea kwa mitihani mingi katika maisha ya mwanadamu ni katika mienendo ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliye wa juu katika safari hii ya maisha. Na hakika ametuongoza sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanayopasa sisi kuyafanya katika zama za fitna na zama za mitihani. Qala alayhi salatu wassalam, badiru bil a'mali, fanyeni haraka kufanya amali. Fitanan ka qit'i llaili lmudhlim, pana fitina nyingi kama kipande cha usiku wenye giza. Yusbihu rajulu mu'mina, hupambazukiwa mtu ni mu'min, wa yumsi kafiran, akatoewa ni kafiri. Au yumsi mu'minan, ama akatoewa ni mu'min, wa yusbihu kafiran, akapambazukiwa ni kafiri. Yabiu dinahu bi'aradhin min ad-dunya, huiuza dini yake wallahi kwa mapato ya dunia na starehe za dunia. Ni hadithi aliyopokea Muslim. Fayambaghi almudawamatu ala taati alwajiba, inapasa zama za balaa na fitna mtu kudumu katika utiifu wa wajibu, kalmuhafadhati ala salati, kama kuhifadhi sala, wasiyami, na kufunga, wazakati, na kutoa zaka, wa hifdhi huquqi nnasi, na kuhifadhi haki za watu, wa kaffi ladha anhu, na kuzuia maudhi, kuwazuilia watu. Wallahu alam. Suala lingine linasema, yafaa mtu kutafuta njia ya kumdhuru mwenzake? Subhanallah, imekariri katika kaida ya sharia annahu la dharara wala dhirar, hapana dhara ya mtu kujidhuru wala dhara la kumdhuru mtu. Adhuru maana yake ni dhiddu naf'i, ni kinyume cha manufaa. La yadhuru rajulu akhahu, mtu asindhuru ndugu yake, wala yadhuru nafsahu, wala asidhuru nafsi yake. Adhiraru fi'al, ni wizani huu, min adhurri, pia imetokamana na dhur. Ay la yujazihi ala idrarihi, asimjazi kumlipa juu ya kumdhuru kwake. Biidkhali dharari alayhi, kwa kumchia madhara yeye. Wa fi baadhi riwayatihi, na katika baadhi ya riwaya hadithi hii, la dharara wala dhirara fil islam, hapana dhara wala dhara katika Uislamu, dhara la kuidhuru wala dhara la kudhuru mtu katika Uislamu. Na katika baadhi ya riwaya, wala dharara, na hapana madhara, wala dhirar, man dharra dharrahu Allah, yoyote mwenye kudhuru mtu na Mungu atamdhuru. Wa man shaqqa shaqqa Allahu alayhi, na mwenye kumukhalifu yeye akamfanyia uadui akamtesa yeye, na Mungu atamfanyia uadui na amukhalifu na vile vile amtese. Ibn Uthaymin rahimahullah asema, min maqasidi lislam, katika malengo na makusudio ya Uislamu, man'u dharari qabla wuqu'ihi, ni kuondosha madhara kabla hayatokea madhara, wa raf'uhu ba'da wuqu'ihi, na kuyaondosha baada ya kutokea kwake. Adh-dhararu yuzal, katika kaida ya kifikihi inasema adh-dhararu yuzalu qadra al-imkan, dhara huondoshwa kwa kiasi cha imkan, cha uwezekano. Wallahu alam. Suala lingine linasema, mimi ni ukhti katika imani, Sheikh Uislamu, wasemaje kuhusu kujikinga? Shukran. Mungu asema, ukhti fillah, wala tulqu biaidikum ila tahluka, musijitie kwa mikono yenu, musijivurumize kwa mikono yenu katika maangamivu. Baqara 195 asema hivyo Mwenyezi Mungu. Na akasema tena, ukhti fillah, wala taqtulu anfusakum, musijiue nafsi zenu, inna Allaha kana bikum rahima, hakika Mungu ni rahimu kwenu. Basi ikiwa Mungu huwahurumia, nani jihurumieni. Nisa 29. Wa hatani alayatani, na aya mbili hizi, tadullani, zajulisha, ala ujubi tajannubil asbab, wajibu wa kujiepusha na sababu, almufdhiyati ila halaki nafsi, yenye kupelekea kuiangamiza nafsi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Tayib, suala lingine linasema, yafaa shekhe kumwomba Mungu akuwafikie msichana umpendaye Tena umtaje kwa jina katika dua, yani katika dua yako umtaje jina umpendaye ili Mungu akuegese umuoe. Yajuzu baba, yajuzu lilinsani an yasala Allah taala, yafaa kwa mwanadamu kumwomba Mungu aliyetukuka an yuyasira lahu tazawuj, amsahilishie yeye kuoa, kumuoa nani? Bifatati muayyana, mrembo muayyana anayejua fulani ndiye nitakaye kumuoa. Wala haraja alayhi, wala hapana ubaya fi dhalika, katika kumtaja jina lake kwenye maombi ili Mwenyezi Mungu akuegese kwa salama salimin. Naam, wallahu alam. Hukumu ya kusoma Qur'ani usiku wa kufunga nikaha. Qira'atul Qur'ani, kusoma Qur'ani, watajamu alayhi, kujikusanya kwa hilo, fi lailatin nikahi, katika usiku wa ndoa, la asla lahu, halina asili jamaa. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mwingine asema, je, ni nyimbo gani zinazoruhusiwa wanawake kuimba katika harusi? Almasmuhu linnisa, almasmuhu bihi linnisai fil arus, lenye kuruhusiwa la kuimba wanawake katika harusi, huwa alghanau alladhi, ni nyimbo ambayo laysa fihi ghazlun wa laysa fihi kalamu, haina uchafu wala maneno yukhalifu shar'a, ya kukhalifu sharia. Wa inama fihi tarhibun bilhadirin, ziwe nyimbo ya kuwakurubisha na kuwapongeza waliohudhuria harusi. Wa duaun lizaujain, na iwe nyimbo za kuwaombea mume na mke. Wa yakunu khalian anil musiqi, ziwe mbali na vifaa vya kimuziki. Wallahu a'lam. Suala lingine linasema, shekhe, ndoa lini huwa ni wajibu? Limetanguliwa kujibu suala hili, lakini qala baadhi ulama inna zawaja, hakika ndoa, hakika kuoa, yajibu ala man kana qadiran, inampasa yawajibika kwa aliyekuwa na uwezo. Idha khafa zina bitarkihi, akichelea kuzini katika kuacha hilo la kuoa. Wasahih, na kauli iliyo sahihi, ujubu nikahi, ni kulazimika kuwajibika la nikaha, ala dhi shahwati alqadir alayhi, kwa mwenye shahawa tena mwenye uwezo wa hilo. Hii ndiyo jawabu iliyotolewa na ulama wetu, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ndugu zanguni katika imani, nikizidi kuwahimiza kwenye hili suala la nyimbo, tuweni makini sana, kwa sababu nyimbo tunazozipata na nyimbo zinazosikika katika harusi zetu si nyimbo zenye maadili na tarbia na akhlaqi za Muislamu wala wanawake wa Kiislamu, wala kucheza kwenyewe katika hiyo sherehe ya harusi, wallahi hailingamani kabisa na maadili na akhlaqi na tarbia na suluki za Muislamu ama kwenye Uislamu. Uislamu ni dini ya kistaarabu sana iliyotufundisha ustaarabu katika kila upande. Katika harusi zetu maneno yawe mazuri, katika harusi zetu nyimbo ziwe mzuri. Halikukatazwa yote hayo, si kama wasema watu imekuwa hakuna sherehe katika harusi. Nani alikwambia hakuna sherehe katika harusi? Ziko sherehe katika harusi. Ni kuuliza ziko vipi, za kinamna gani? Lazima tuelewe hapo. Lakini nyimbo za mafumbo, za kunyoshiana vidole, za kusukumiana nyusi, za kusukumiana mato, kama kwamba kuwa hatuko kwenye la sherehe, tuko katika kila mmoja una kisasi cha mwenzake. Sasa ile nyimbo akaoitumbuiza na kuleta maneno ambayo yana khashina, ni makosa jamani. Tujirekebisheni sana katika harusi zetu na matanga yetu, na tujiepushe na madhambi ya israfu na ria na kuonyesha. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.